Naam, bwana, siku ya jana usiku wa kuamkia leo ni kwamba kuna tunzo ambazo zimegawiwa kwa wachezaji hapa Tanzania kutokana na kwa mujibu wa matokeo na maendeleo ya ligi iliyopita, ligi ya msimu uliopita. So ni kwamba hapa kuna tunzo za wachezaji tofauti tofauti na kiukweli zimehudhuriwa na watu wengi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeteka hisia za mashabiki wengi ni suala la kuwepo katika tunzo hizo au kuwasili katika tunzo hizo kwa AZIZI KI na HAMISA MOBETTO, jambo ambalo limemake headline to the maximum katika mitandao ya kijamii mbalimbali, lakini pia vile vile watu wameshaanza kuelewa kabisa kwamba it's official kwamba kati ya HAMISA MOBETTO na AZIZI KI hawa ni mtu na mpenzi wake. Yaani wameonekana wakiwa wako pamoja na HAMISA MOBETTO ameonekana akiwa yuko very supportive kwa AZIZI KI. Kwa hiyo ule msemo ambao watu walikuwa wanazungumza hapo awali kwamba huenda AZIZI KI amerudi, amebaki Yanga, amebaki Tanzania kutokana na influence ambayo ameipata kutoka kwa HAMISA, inawezekana ikawa ni kweli kutokana na ukaribu wao unazidi kuwa maradufu kadri ya siku zinavyozidi kwenda. So kitu ambacho jana kimeonekana bwana ni kwamba kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na ukaribu huo wa HAMISA MOBETTO na AZIZI KI. Kwa mfano hapa kuna page wameandika jinsi ambavyo walivyokuwa wanaingia, wakaandika kwamba HAMISA alivyomsindikiza AZIZI KI kupokea tunzo ya mfungaji bora. Of course naelewa kabisa kwamba kwa msimu uliopita AZIZI ndio alikuwa anaongoza kwa magoli, lakini pia vile vile page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na wawili hawa. Inaonekana kama vile ni moja kati ya kapu ambazo zimeonekana kwamba zimekuwa na mvuto mkubwa sana hapa Tanzania. Watu wengi sana wanaonekana kwamba wako very interested na kapo hii ya AZIZI KI na HAMISA MOBETTO. Kwa hapa ameandika kwamba mchezaji wa klabu ya Yanga AZIZI KI ameshinda. Okay, wanazungumzia, nitakuelezea pia tunzo zote ambazo wachezaji wamepewa usiku wa jana. Lakini pia vile vile kama nilivyokuambia kwamba kilicho make headline zaidi ni ukaribu wa HAMISA na AZIZI KI. So tukirudi kwenye point hapa, kuna mtu amesema kwamba bwana, okay, kuna kashfa za hapa na pale na nini, lakini all in all ni jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba AZIZI amefanya kitu kikubwa sana. Umeona? Yaani AZIZI bwana amechukua tunzo kadhaa, lakini pia vile vile ameonekana yuko na mrembo kutoka Tanzania HAMISA MOBETTO. So tukirudi kwenye point ni kwamba nikikutajia hapa baadhi ya wasanii ambao wamejishindia tunzo usiku huo. Kwanza kabisa kuna Mzize ameshinda kama mfungaji bora. Ni kwamba mshambuliaji wa timu ya Yanga Clement Mzize ameshinda tunzo ya mfungaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho na tunzo hiyo imechukuliwa na afisa habari wa Yanga Ally Kamwe. Mzize ameshinda tunzo hiyo kwa kufunga magoli 5 sawa na Edward Songo wa JKT. Sababu ya Mzize kutwaa tunzo hiyo ni kwamba timu yake ilifika mbali zaidi katika mashindano hayo kuliko timu ya JKT. Yaani Mzize na Edward Songo wa JKT wote walikuwa na idadi sawa ya magoli, lakini Mzize amepewa hiyo tunzo kwa sababu yeye amefikisha kikosi chake mbali zaidi katika mashindano kuliko Edward wa JKT. Okay, ukiachana hilo, tuzo ya kwanza kabisa ambayo alipewa AZIZI KI ni hii hapa, amekabidhiwa tuzo ya mfungaji bora na akaelezea hapa vizuri kabisa kwamba mshambuliaji wa Yanga raia wa kutoka Burkina Faso AZIZI KI amekabidhiwa tunzo rasmi kabisa, tunzo yake ya mfungaji bora wa ligi kuu msimu wa 2023-2024. Tunzo hiyo ya AZIZI KI imepokelewa na mwakilishi. AZIZI KI ameshinda tunzo hiyo kwa kumzidi Faisal Salum Toto wa Azam FC aliyefunga magoli 19, huku AZIZI KI yeye akiwa amefunga magoli 21 na assist 8 katika msimu wa ligi kuu 2023-2024. Unaweza kujiuliza kwamba AZIZI KI, tumezungumza kwamba AZIZI KI alikuwepo pale na HAMISA, imekuwaje hii imechukuliwa na mwakilishi? Ni kwamba alichelewa kidogo kuingia ukumbini. Umeona, AZIZI alichelewa kuingia ukumbini, ndio maana tunzo ikachukuliwa na mwakilishi wake. Umeona, mwakilishi wa kutoka kwenye timu. Okay, tukiendelea ni kwamba Gamondi ameshinda pia tunzo na ni kwamba kocha huyu ni kocha wa Yanga, anafahamika kwa jina la Miguel Gamondi, raia wa Argentina, ameshinda tunzo ya kocha bora wa ligi kuu kwa kumshinda Bruno Ferry wa Azam FC na Davidi Ouma kutoka Coastal Union katika usiku wa tunzo za TFF zilizotolewa usiku wa kuamkia leo na jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna refali bora ambapo hii refa Mohamed Arajiga ni kwamba ameshinda tunzo ya mwamuzi bora wa ligi kuu ya mwaka 2023-2024 usiku wa kuamkia leo, tunzo zilizoandaliwa na TFF, Tanzania Football Federation. Lakini pia vile vile Azizi pia ameonekana pia akiwa yuko na Hamisa, ambapo kuna picha ikimuonyesha AZIZI KI akiwa amekumbatiana na mrembo wa HAMISA Mobetto kwenye usiku wa tunzo za TFF zilizotolewa usiku wa kuamkia leo jijini Dar es Salaam, ambapo AZIZI KI amekabidhiwa tunzo ya mfungaji bora wa ligi kuu aliyoishinda na kumbwaga Feisal Salum Toto kutoka Azam FC. Pia vile vile tuzo nyingine imekwenda kwa kocha Juma Mgunda wa Simba Queens, ambapo yeye pia ameibuka kama mshindi wa tunzo ya kocha bora wa timu ya wanawake usiku huo wa tunzo za TFF kutokana na kuiwezesha Simba Queens kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu uliomalizika. Vile vile mbali na hayo ni kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane AZIZI KI, raia wa Burkina Faso, ameshinda tuzo nyingine ya kiungo bora wa mwaka wa ligi kuu kwa kuwashinda Feisal Salum na Kipre Junior, wote hao kutoka Azam. Lakini bila kusahau ni kwamba beki wakati wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na klabu ya Yanga Ibrahim Bacca ameshinda tunzo ya beki bora wa msimu wa ligi kuu ya NBC kwa kumshinda Kouassi Yao wa Yanga na Mohamed Hussein wa Simba. Kwenye slaidi anaonekana kabisa goalkeeper wa Coastal Union pia ya Tanga Ley Mtampini, raia wa Congo DRC, ameshinda naye pia tunzo ya kipa bora wa ligi kuu ya Tanzania NBC msimu uliopita 2023-2024 kwa kumzidi Djigui Diarra wa Yanga na Ayubu Lakred wa Simba Sports Club. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia kuna kikosi bora cha ligi kuu ambapo katika kikosi hicho bora cha ligi kuu ya NBC ni kwamba kuna Ley Mtampi kutoka Coastal Union, kuna Kouassi Yao kutoka Yanga, kuna Mohamed Hussein kutoka Simba, Ibrahim Bacca kutoka Yanga, Dickson Job kutoka Yanga, Feisal Salum kutoka Azam, huyu ni Feitoto, Mudathir Yahya kutoka Yanga, Kipre Junior kutoka Azam, AZIZI KI kutoka Yanga, Maxi Nzengeli kutoka Yanga na Waziri Junior kutoka KMC. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwenye upande wa shirikisho pia Feisal amechukua tuzo hiyo, yani Feisal Salum Toto kutoka Azam FC ameshinda tunzo ya mchezaji bora wa msimu wa kombe la shirikisho akiwa na Clement Mzize kutoka Yanga, AZIZI KI, Ibrahim Bacca, Kipre Junior kutoka Azam. Lakini ukiachana hayo yote pia vile vile ni kwamba AZIZI KI bwana ameshinda tunzo nyingine ya tatu. Nimekuelezea amechukua jamaa tuzo mbili tayari. Sasa ya tatu ni kama MVP kwa mwaka 2023 2024, yani most valuable player. Bwana ameandika kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane AZIZI KI ameshinda tunzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC, yani MVP, most valuable player kwa mwaka 2023 2024 kwa kumshinda Feisal Toto kutoka Azam, Kipre Junior kutoka Azam, Djigui Diarra kutoka Yanga na Ley Mtampani kutoka Coastal Union, Mtampi kutoka Coastal Union, Ibra Bacca kutoka Yanga, bila kumsahau Kouassi Yao kutoka Yanga pamoja na Mohamed Hussein kutoka Simba. Vile vile kuna tunzo ya wachezaji bora wanaocheza mpira kutoka Tanzania lakini wanacheza kimataifa, yani wachezaji wa bora wa Kitanzania wanaocheza nje ya nchi. Bwana, hapa ni kwamba nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars anayechezea PAOK ya Ugiriki Mbwana Samatta ameshinda tunzo ya mchezaji bora wa Tanzania kwa wanaume wanaochezea nje ya nchi, huku kwa upande wa wanawake Aisha Masaka akiwa ametangazwa ndiye mshindi. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye usiku wa tunzo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.